Kenya. Mulianzisha siku gani na mlikama hapa aje na idea Kabila Yetu ni Kenya, ama ni kitu yenye mlianzisha msimu huu wa kisiasa ama ni ilianza hapo nyuma?
Okay, kusema kweli, ukitaja msimu wa kisiasa, we jua msimu zote ni za kisiasa. Ndio maana kuna kuwaga na news daily. Unanipata? So huwezi sema kuna msimu fulani wa kisiasa. Kitu ya pili, hii hauwezi husisha na mambo ya siasa ama msimu wa siasa. Hii ni ujumbe ambayo wakati wake umefika. Na kama mtoto baada ya miezi 9, mtoto lazima azaliwe. Tunapatana? So hii ni shughuli ambayo haihusiani na siasa kwa njia yote ile. Hii ni shughuli ambayo baseline yake na foundation yake ni ama substratum yake ni amani. Unanipata vizuri? Substratum yake ni amani. Na hata hao wanasiasa pia hao niko sure wanakubaliana na mimi, ukue uko pande gani, ukue hii pande, ukue hii pande, haijalishi, pia wewe unakubaliana na mimi tukisema Kabila Yetu ni Kenya. Unanipata? Okay, naweza kakuuliza swali ama kwa wale wanaosikiza au wanaotazama, naweza wauliza swali moja. Wakati mnaona mpira na mnaona mpira mkiwa watu wengi, si mpira inaonwaga watu wamekusanyana mahali wanaona mpira. Bao ikiingia, tuseme ni Harambee Stars inacheza. Bao ikiingia, unasherekea ukiwa kabila gani? Si unasherekea ukiwa Mkenya? Unanipata? Unanipata? So hapa hakuna mambo na siasa. Na umeniuliza ilianza lini? Mi naweza kukwambia kwanza lini sio hoja. Hoja ni tunaelekea wapi ama tunaelekea
Okay, kwa ufupi mnaelekea wapi na
tunataka Wakenya wote hadi wale wenye wako Marekani, ikiwezekana mtu atangaze uzalendo. Unanipata? Na mtu mahali popote akiwa, niko sure hata hao wakiwa huko juu wangetaka sana kukue na amani, sababu nchi ikichomeka juu ya watu fulani wachache, nchi ikichomeka hao wenyewe hawatakuwa na nyumbani ya kurudi.
Na nikiangalia kando yangu naona vijana wako wengi. Je, nini inajumuisha vijana wa Kayole ama inajumuisha vijana wote na kote nini kote katika taifa letu la Kenya?
Okay, si hii shughuli nimekuambia si ati inahusu vijana. Hii shughuli inahusu kila mtu.
Kila Mkenya.
Na kama macho yako inaona vizuri, of which niko sure si unaniona?
Nakuona.
Kama macho yako inaona vizuri utaona hata kuna wamama tuko nao, kuna wazee tuko nao, na kuna watoto wametuzunguka hapa. Ambayo tunasema hata nia yetu kubwa sana hii ni ujumbe ambayo inafaa inafikia hawa watoto zaidi, sababu sisi tushafika ile umri yenye tuseme maji yetu inaweza kuwa ishachafuliwa kidogo. Napata, lakini sasa hawa watoto bado maji yao bado ni safi. Unaona mtoto kama huyu, toto kuja. Mtoto mmoja akuje. Tulisema kabila yetu ni gani?
Kabila yetu ni Kenya.
Tulisema kabila yetu ni gani?
Kenya.
Kabila yetu ni gani?
Kenya.
Kabila yetu ni Kenya. Hata watoto wamekubali. Unanipata? So watoto kama hawa waki grow wakiwa na idea kama hii ama mentality kama hii, si unaona kuna kadi fulani tutakuwa tumemalizana nayo. Yeah.
Na tukiangalia katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo siasa ama limeweza kusisimua, na tunaelekea katika msimu wa kuweza kupiga kura. Je, nyinyi kama Kabila Yetu ni Kenya, je, mumejiandaa vipi na mnaweza himiza ama kueleza vijana ambao wanaotazama pia na kuweza pia kuweza kupata pia kujumuika na nyinyi kama Kabila Yetu ni Kenya? Je, utaweza kueleza vipi?
Sawa, kama nilivyoanza na kusema Kabila Yetu ni Kenya si mrengo ama si movement ya kisiasa, lakini kwa mujibu wa Wakenya wote na kama Wakenya wazalendo, kura lazima tupige. Na vile lisemwalo ama lisemwavyo, kura yako ni siri yako. So vijana, wamama, wazee, mi naweza wahimiza watu wachukue kura. Kama kuna ile mabadiliko yenye mngetaka kuona area yako ama Kenya mzima, wewe chukua kura na ufanye Wajibu wako kama mzalendo. Sawa?
Kwa hivyo kutoka hapa ama tuseme wakati leo ni uzinduzi wa Kabila Yetu ni Kenya ambalo linafanyika katika uwanja la Jacaranda. Je, kutoka hapa mtakuwa na mwelekeo mgani mbele?
Ideally Kabila Yetu ni Kenya inafaa inafika kila mahali. Na venye unaona hawa viongozi ambao niko nao, hiyo jeshi yenye wewe unasema ni kama ni vijana au ni viongozi. Na wakiwa viongozi ni viongozi wenye wanawakilisha maeneo mbalimbali. Hapa kuna viongozi kutoka pande zote. Na unanipata? So idea ni Kabila Yetu ni Kenya ifike kila mahali, ndio wale vijana wote wakuwe na hii akili. Unanipata? Ama wakuwe wanaimba hii ngoma ya Kabila Yetu ni Kenya, ndio ikifika siasa ya 2027, of which mimi sitaki kuongelea mambo ya siasa sababu hii shughuli haihusu siasa. Lakini ikifika hiyo wakati wa 2027, vijana wasitumike kwa njia isiyofaa. Asante.
Karibu.